Family, one industry and one nation. Ina maana kwamba Kaka ni Mkenya, Kaa La Moto ni Mkenya, Susu ni Mkenya, P-Voice ni Mkenya. So tunajaribu kuwa Kenya katika nyimbo moja. Alafu pia ni kwamba tunapendana, alafu pia inaonyesha ushirikiano wa wasanii unajua. Longolongo nyingi hazitambi kwenye media. So what we had to do ni kwamba Kaka na feel hip hop. Me I feel hip hop, Susu he feels hip hop, P-Voice ana feel chorus kwenye hip hop. So ikabidi oh, basi poa, wasanii waje pamoja waweze kufanya kitu cha pamoja ambayo ina different tactics ambazo zilitest Uswahili wa kwetu na Uswahili wa Nairobi zimix pamoja.
Sasa wewe huwa uko comfortable sana kufanya style gani ya muziki? Ile ambayo unajiamini, yani unakuta yani hapo ndio,
Ulijipata vipi katika hii collab?
At first kwanza original it was good, it was awesome.
lakini kuna mahali ambapo
Mimi niliona poa. Baadaye ghafla ndo kaka Sururu akaniambia kwamba yuko kwenye ngoma ameongeza verse ya mwisho.
kujiamini ni kitu cha kawaida kwa kila mtu. Kama mimi nitaimba, lakini nikipata beat nzuri ya hip hop, umeelewa, huwa na feel niko comfortable, yani naweza.
Nikakuta it's good kwa sababu kaka ni rafiki yangu sana. Mimi nilikuta it's a pleasure and we felt honored sote, yani sio sote tulikuta ni kitu poa tu sana.
So kuna hiyo.